Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi wewe kama ni mgeni, subscribe channel yangu hapo mapema ili masomo ya kwanza uweze kuyapata vizuri kwa ufasaha. Anayeleta habari hizi ni Dr. wenu SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania, ambaye unaweza ukampata katika namba zake za simu zifuatazo: 0745382890. Pia namba hizo unaweza ukazipata kwa WhatsApp, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukampata katika namba ya Kenya ambayo ni namba ya Safaricom, ukaweka alama ya kiunganishi pale, maana jumlisha, kaandika 25 alafu kaandika 4 alafu kaandika 7 ukaandika 17 alafu kaandika 97 alafu kaandika 98 alafu kaandika 06. Basi hiyo ni namba ya Kenya. Basi kama kawaida nawaleteni masomo, unaweza ukanipata kwa WhatsApp kama nilivyosema, pia kwa Imo. Basi kama wewe ni mgeni, uendelee kuliki na kushare na wenzako waweze kupata masomo haya au vipindi maridadi ambavyo wanavileta hapa kwa ukurasa wangu wa YouTube. Nawaleteni masomo na elimu nyingi kuwafundisha jamii na kuwafundisha watu mbalimbali kujua madawa na vitu mbalimbali. Basi leo dawa niliyoleta mbele yetu ni dawa nzuri sana. Dawa hii unayoiona mbele yetu ndugu yangu inatumika katika matumizi mengi. Huu mti unaitwa mugosa. Unaitwa mugosa kama unavyoona. Angalia vizuri, unaitwa mugosa. Mugosa huu una matumizi mengi sana kitiba na kidawa. Nikupe maajabu ya mugosa. Mugosa ukikata kijiti chake, basi kama unawewe ni mfanyabiashara, nenda kachomeke katika biashara yako kwenye mlango pale wanapoingilia. Pia unaweza ukafukia mlangoni pale. Kama unauza dagaa, basi unaweza ukaweka chini ya dagaa zako, au nyanya ukaweka pale, au kama una wewe vitu vyako ni vya kutembeza tembeza, mfano mamanti, mfano wale wanaobeba ndizi, wamachinga, basi ingiza kwenye vitu vyako. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata wateja vizuri na mambo yako yatakwenda vizuri. Pia kwa wale wataalamu ambao wanajifunza kazi ambao hawajajua, basi dawa zinaharibiwa. Na nataka nikupe siri, kama dawa zako hutaki ziharibiwe na wachawi. Wachawi wana nguvu sana kuharibu dawa. Unaweza ukafika sehemu kwenda kutibu, au mwenyewe umeenda umefika kule, basi unaweza ukakumbwa na balaa, ukafa ghafla, au ukafanya dawa zako zisifanye chochote, au ukaenda katika ule mji unakuta ndio wabovu bila kujiandaa. Kuna mazindiko ya kujipaka kabla hujafika katika mji unaenda kufanya kazi. Unaweza ukakutana na wamejipanga vibaya kwelikweli. Sasa hili dawa zako zisiharibike, maana mimi nishakutana na mambo mengi, ndio maana nakujulisha. Nishakutana na vitu vingi. Sasa na mimi nataka nikupe faida namna gani unaweza ukajilinda kabla hujafika kule. Sasa huu mgosa ni mzuri sana, utachukua mboga wake utapuliza mbele nyuma, pia utanuia unavyotaka, basi mambo yako yaende mbele vizuri na nyuma uende. Hata kama ni safari unaenda, basi ukipuliza mgosa huu huwezi ukapata tatizo lolote, wala kusumbuliwa njiani, wala kuna matatizo fulani, utafika salama bila shida yote. Mgosa huu pia unaweza ukautumia kama wewe ni mganga, basi chukua jani lake hili, au mtaalamu chukua jani lake hili, wewe funga kwenye dawa zako mle, au ingiza kwenye dawa zako, basi dawa zako haziwezi kuharibiwa na mchawi au mtu yoyote mbaya yule. Pia mgosa huu dawa nyingi zinaharibiwa kwenye kuvuka maji, na maana kwenda kuvuka maji au mto au kwenye daraja, basi dawa zingine ambazo hujaweka dawa kama hii huwa zinakufa nguvu, na unaweza ukafika pale ukakuta una makopo hamna dawa, zishakusha kazi. Ndio ujue maajabu. Siku nikipata nafasi nitaendelea masomo mazuri. Basi endelea kusubscribe channel yangu. Mwenyezi Mungu abariki. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi.